ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Katika ulimwengu wetu tuna mengi ambayo kwamba yanatushughulisha, na kuna mambo mengi ambayo kwamba yanatushughulisha, na lile jambo ambalo kwamba ni muhimu zaidi lililotuleta hapa duniani. Sisi wanadamu tunashughulika na matelevisheni na masimu na shughuli zetu za kidunia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuzifuate. Lakini ndani ya hizo shughuli zetu au baada ya hizo shughuli zetu, kwa nini hatufanyi lile jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha tulifanye? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kisha akaeleza pia lengo lingine ni kwamba lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Katika hizi aya mbili tunapata kwamba lengo la sisi kuumbwa na lengo la mbingu na ardhi kuumbwa ni ibada na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lilasaf leo mtu ataenda shughuli zake za kidunia, ataenda kazi zake, ataenda na mengineo, ili hali ndani ya zile katika zile shughuli zake hamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba Uislamu ni mfumo kamili. Ndani ya kazi yako, ndani ya mambo yako iwe ni ibada, na baada ya mambo yako uendelee na ibada. Mtu atashika simu yake masaa mengi apitishe, asifanye ile ibada ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Katika ibada ambazo kwamba ni muhimu na ni tukufu ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali utaona katika aya za Qur'ani kama itakavyokuja mbele na sasa tutaashiria, ndani ya zile ibada ambazo kwamba tumeamrishwa, utaona dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio imekuja ni kama kusudio la zile ibada. Tunajua ibada tukufu zaidi na muhimu zaidi ni swala, lakini tuiangalie hii swala ina hikma gani ama ina umuhimu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akieleza Nabii Allah Musa akimwambia wa aqimis salata lidhikri, isimamishe swala kwa ajili ya utajo wangu. Yani ile dhikri ndio lengo la swala. Angalia swala yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza akasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala dhikrullahi akbar. Yani kuonesha kwamba hii swala ndio makusudio, yani makusudio ya swala ni dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ibada nyingine kama haji, tutajua kwamba haji ni katika ibada ambazo kwamba ni tukufu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya za Suratul Baqara ameanza alhajju ashhurun ma'lumat. Hebu zipeleleze hizi aya, kuna kitu gani ambacho kwamba kinakaririka sana? Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Istighfar ni dhikri. Baada yake utaona faidha afadhtum min arafatin fadhkurullah. Ndani ya Mwenyezi Mungu mtaje Mwenyezi Mungu. Ukimaliza faidha qadhaytum manasikakum fadhkurullah, mtaje Mwenyezi Mungu. Baada ya siku za haji, zile siku za tashriq na nini, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat. Kwa hivyo utaona dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio lengo la hizi ibada. Bali katika ibada ya saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza zile ayati za saumu katika Suratul Baqara maarufu, mwisho asema walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Yani imekuja illa ya hii saumu ili mumtaje Mwenyezi Mungu na mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba amewaongoza na mumshukuru. Kwa hiyo tutaona kwamba wale ulama waliposema adhikru sultanul qurab, dhikri ndio kama mfalme, ndio kama sultan wa ibada zote, ni kweli, kwa sababu ukipeleleza hizi aya ibadati zote mwisho zinarudi katika dhikri, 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 kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lilasaf sisi Waislamu leo ibada kama hii ambayo kwamba ni nyepesi sana, ni mara moja mtu kuifanya, haihitaji kusimama wala kuelekea kibla wala kutawadha wala kuoga. Ukitembea waweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukilala waweza kumtaja Mwenyezi Mungu, ukikaa katika kazi yako wewe, kama una kazi ambayo haishughulishi kuzungumza, uko katika shughuli zako mwenyewe hivi hivi za mkono ama za kutembea, waweza ukawa huku umtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unapata ujira mkubwa sana. Tutaona katika vipindi vinavyokuja kwenye Qur'ani na hadithi thawabu za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hii aya moja ambayo kwamba Mwenyezi Mungu asema fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni mimi na mimi nitawakumbuka, au nitajeni na mimi nitawataja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema udhkuruni, yani nitajeni bil ikhlas wa takrim.
Kwa ikhlasi na kwa kunikirimu. Adhkurukum bil khalasi wat ta'zim, nitawakumbuka kwa kuwaokoa na kuwatukuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungamanisha ibada kama hii kwamba yeye mwenyewe atakutaja. Hakuna kitu kikubwa kama hiki. Wewe umtaje Mwenyezi Mungu na yeye akutaje. Ndio yule mmoja katika wema anaitwa Abu Uthman an-Nahdi asema, mimi najua wakati gani ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananitaja. Watu wakashangaa, vipi utajua mambo ya Mwenyezi Mungu? Vipi utajua wakati ambao Mwenyezi Mungu anakutaja? Asema Mwenyezi Mungu ananitaja katika ule wakati ambao kwamba mimi namtaja. Yaani sahihi, madamu mimi namtaja Mwenyezi Mungu, basi najua kwamba Mwenyezi Mungu na yeye ananitaja. Sisi wanadamu ambao kwamba ni dhaifu, wanadamu ambao kwamba hatustahiki jambo kama hili, lakini kwa ile kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukafikia daraja ya kwamba Mwenyezi Mungu atutaja sisi. Bali kubwa zaidi ya hili ama linalofanana na hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi iliyopokewa kwa Abu Huraira, hadith Qudsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu kunidhania mimi, wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko na yeye anaponitaja. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na anayemtaja. Hili ni utukufu ambao kwamba hakuna utukufu zaidi ya huu, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu uogopa nini tena? Ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu una hamu ya jambo gani tena? Ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake biilmi, yani ana maahu biilmi wa ta'yidi, niko pamoja naye kwa kumjua na kwa kumsaidia. Ukimtaja Mwenyezi Mungu, yani amaanisha Mwenyezi Mungu yajua hali zako, atakutengenezea mambo yako. Kama una jambo atakusaidia. Maahu, pamoja na yeye. Na tunataka tujue kwamba maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upamoja wa Mwenyezi Mungu uko aina mbili. Kuna almaiyatul amma, upamoja wa kikawaida wa watu wote. Kuna na almaiyatul khassa, upamoja wa watu ambao kwamba ni special kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upamoja huu wa dhikri sio ule wa watu wote ambao kwamba Mwenyezi Mungu asema Mwenyezi Mungu wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko na nyinyi popote mlipo. Yani yajua amali zenu mnazozifanya, yajua mambo yenu mnayofanya. Sio ule. Huu ni upamoja Mwenyezi Mungu kama ule wa pamoja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba yuko pamoja na muttaqin, yuko pamoja na sabirin, yuko pamoja na at-tawwabin, wale watu ambao kwamba ni watukufu. Kwa hiyo ili wewe upate daraja tukufu ya kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, basi wewe jifungamanishe na ulazimiane na kumtaja yeye kila wakati. Utaona katika hadithi nyingine Qudsi, Mwenyezi Mungu asema ana jalisu man dhakarani, mimi ndo ni nakaa na yule ambaye kwamba yonitaja mimi. Na bila shaka Mwenyezi Mungu hawezi kufahamika kwamba ni vipi anakaa na wewe. Maana yake yuko na wewe kwa ilmu yake, na yuko na wewe kwa mambo yako, yuko na wewe kwa kukusaidia. Ana jalisu man dhakarani. Hili ni jambo kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Ibada kama hii ni nyepesi, ibada kama hii haina uthakili wowote. Ndio watu wengi wanaposoma hizi nusus hushangaa kwa nini dhikri ikapata daraja kubwa kama hii, mpaka kiwango cha kwamba dhikri inapita ibadati zote. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada nyingine huzitaja tu, lakini dhikri kila akiitaja yasema kathiran, atakautaje sana, atakautaje sana. Angalia ayati zote zilizokuja kuhusu dhikri, utaona Mwenyezi Mungu hataji dhikri isipokuwa hufungamanisha na kathiran. Bali katika aya moja hiyo hiyo zimekuja ibadati nyingine Mwenyezi Mungu hakuzitaja pamoja na wingi. Ilipokuja dhikri akataja wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya iliyoko kwenye Suratul Ahzab ndefu ile, akielezea innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, mpaka mwisho wa hii aya ametaja waswabirina waswabirati, wenye kusubiri, wenye kufanya kadhaa, wenye kufunga, wenye kila aina ya ibadat. Hakusema kathira, wakifanya nyingi. Alipotaja wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Bali hata amri ikija Mwenyezi Mungu asema mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Yani utaona ni ibada ambayo kwamba yuipenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko ibada nyingine zote. Dhikri ndo iko juu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hakutosheka kwamba wanafiki wamtaja Mwenyezi Mungu, hakutosheka wanafiki wamtaja, akawaonya waumini wasiwe kama wanafiki, bali na akawakemea akasema, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Wanafiki sifa zao wafanya mambo kama kwamba wanamdanganya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hivyo wanavyofanya, kwamba wao wafanya mambo wakidhania kama wamdanganya Mwenyezi Mungu. Kisha wao hawawasimami kwenye swala isipokuwa wakisimama kiuvivu. Na hii ni tahadhari kwetu pia waumini, tusifanane na wao kwamba tukisimama kwenye swala tukasimama kwa uvivu, bali tusimame na nishati na morali na raha na kila aina ya nguvu. Kisha hata wakisimama bado pia yurauna nasa, wanajionesha, hawafanyi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahadhari nyingine, tahadhari ambayo kwamba tumeilenga, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uchache. Angalia ndugu muumini, ndugu Muislamu, hakusema hawamtaji Mwenyezi Mungu kabisa, wamtaja Mwenyezi Mungu lakini kwa uchache. Ndugu yangu Muislamu, jiulize wewe, siku yako nzima inapopita wamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi ama kwa uchache? Kama wamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, utaingia katika ile aya innal muslimina wal muslimati wadhakirina Allah kathiran wadhakirati, utapata a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, utapata msamaha na ujira ambao kwamba ni mtukufu. Lakini lilasaf, kama uko katika wale ambao kwamba wanamtaja kwa uchache, jiogopee kwamba umeingia katika sifa ambazo kwamba si sifa nzuri. Sifa za wanafiki ndo wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wamtaja Mwenyezi Mungu lakini wamtaja kwa uchache. Je, wewe siku yako inapokupitia kitu gani ambacho kwamba unakifanya zaidi? Kitu gani ambacho kwamba unakitumia zaidi? Tasbihi yako ya kumtaja Mwenyezi Mungu, au vidole vyako vya kumtaja Mwenyezi Mungu, au simu yako? Je, wamtaja Mwenyezi Mungu kwa idadi kiasi fulani kwa siku nzima? Angalau siku yako je inaisha ili hali umemtaja Mwenyezi Mungu angalau subhanallah, la ilaha illa Allah kwa idadi ambayo kwamba ni kubwa, ili uingie katika yadhkuruna Allah kathira. Al-Imam Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin alitupa mfano mmoja mzuri sana. Asema kipimo cha kujua mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ujiangalie kitu gani unachokifanya mwanzo wa siku yako na mwisho wa siku yako. Kitu gani unakifanya wewe kabla hujalala na kitu gani unakifanya mwanzo unapoamka. Asema vitu, ukiangalia kipimo kama hiki ndio utajua je, wampenda Mwenyezi Mungu ama humpendi Mwenyezi Mungu. Pale unapoamka, je, waanza na dhikri ya Mwenyezi Mungu ukasema alhamdulillah? Pale kabla ya kulala, je, unamalizia na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni zile adhkari zilizopokewa kwa Mtume, kama ni dhikri yoyote ambayo kwamba utaisema mpaka usingizi ukuchukue. Leo tunajua sisi, mtu kitu cha kwanza akiamka simu yake, kitu cha mwisho anapolala simu yake, bali wengine hulala ile hali na earphones ziko masikioni na nyimbo. Hii ni hali ambayo kwamba ya hatari. Tunajua kwamba usingizi ni ndugu yake mauti. Je, ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu ile hali umelala usikiliza nyimbo, itakuwa ni faida gani? Na ukilala ile hali umemtaja Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayyul a'mali afdal, amali gani ni bora zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema antamuta wa qalbuka ratbun min dhikrillah, ni ufe ili hali ulimi wako uko majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe roho yako yatoka ili hali wamtaja Mwenyezi Mungu, dhikri yoyote. Na mtu yamutu almar'u ala ma asha alayhi, mtu hufa kwa lile analoishi nalo. Kama wataka umri wako uhitimike ili hali wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakikisha na wewe katika maisha yako yote wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jipange wewe uko katika shughuli yako huko wamtaja Mwenyezi Mungu, na pia upange wakati maalum. Hunu ni wakati wa dhikrullahi Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitakuwa nikimtaja Mwenyezi Mungu ili nijizoeze taratibu taratibu mpaka niwe katika wale ambao kwamba wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyakati zao zote. Na ukiwa hivi ndio mwisho wa umri wako, ile dhikri itakuja tu automatically.
Huwezi ukasema mwisho wa umri wangu mimi nitasema la ilaha illa Allah ili hali ulimi haujazoea. Tukimalizia na mmoja ambaye kwamba alikuwa yeye atamani kusema la ilaha illa Allah mwisho wa umri wake, lakini alikuwa hajashikamana na dhikri, hajashikamana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni mashughuli ya dunia tu, alikuwa ni msimamizi wa ujenzi. Basi katika mwisho wa umri wake yuakata roho, watu wamwambia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, lakini ni kitu hakijazoea kupita kwenye ulimi wake. Eza kwa hiyo asema, alikuwa akisema mara moja moja, mara mbili mbili, wiki aweza kumpita aseme asiseme, lakini si kitu ambacho kiko automatically katika ulimi wake. Watu wamwambia la ilaha illa Allah, asema simiti haijapelekwa kule, wapelekeeni, mafundi hawajalipwa, la ilaha illa Allah, mawe yameibwa, la ilaha illa Allah, mchanga hujakorogwa, mpaka waliyadhu billahi Mwenyezi Mungu akamhitimisha ili hali yuko katika hali ile, yuataja mambo ambayo kwamba ulimi wake umezoea. Lau ingekuwa amezoea la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, anapopatikana na jambo lolote ingekuwa mwisho wa umri wake ni la ilaha illa Allah. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie ni wenye kumtaja yeye sana, ili umri wetu uishe ili hali tumtaja yeye, ili tufike katika zile daraja ambazo kwamba wameandaliwa wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kutenda kabla ya kusema, na ni wenye kusikia na kufuata. Wa hadha, wassalamu alaikum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.